Sasa kuna njia za kutumia AI kukupatia wewe mapato ya ziada, kutumia akili unde. Kwa kibongo ni AU, akili unde ni AU. Anyway, sasa jifunze na uuze huduma za kutengeneza picha jongefu au picha mnato kwa AI, AI generated art and posters au videos, sio? Unatumia tools kama Canva na AI, DALL-E, Bing Image Creator kutengeneza picha za kipekee. Ha? Unajua wanaouza kwenye hizi harusi hizi, yani unajua yani hawajajiongeza, yani naona ni zile zile. Vitu vingine lazima uongeze. Unajua unaweza kumwekea mtu design ukaweka mpaka ile nini inaitwa nini, mpaka frame ikawa ni nzuri. Yaani sasa hivi inabidi kutumia ubunifu mkubwa sana ili kufanya mtu anunue kitu chako. Mwambie unaona ukifanya hivi napendeza, aha, au sio? Kwa yale maudhui yale inayofanya ipendeze, basi unaweza tumia AI ikakusaidia kufanya hivyo, alafu ka print pale kasema, unaona sasa tofauti ya hizi hapa na wenzangu ni kubwa sana. Hata kipindi hiki hapa cha uchaguzi, design za t-shirt, imagine wewe unatengeneza bonge la design kwa ajili ya chama chochote kile, Chama cha Mapinduzi, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chaumma, ACT Wazalendo, it doesn't matter. Kikubwa ni kwamba cheki logo hii hapa, cheki bwana, hii bwana nzuri sana hii, tuende nayo shilingi ngapi? Nauza hela hii hapa. Kumbe umetengenezewa na AI. Umekuja nazo design zako ngapi? Umefanya utafiti hapa kwa watu wa karibu karibu, watu kama 50 ambao tunapenda hii zaidi, ukapiga kura zako, jua hizi top 3 ndio hizi hapa. Unapeleka hizo top 3 zako, unapelekea kwa mtu ambaye jamani, mimi nataka hivi, unasainisha kabisa document. Hii ni design ya kwangu mimi. Kwa hiyo nikitaka kutumia ni haki yangu mimi hapa. Mtaka kununua mpaka haki za kumiliki design hii hapa, naomba mtaongeza hela kiasi hiki. Tayari umeshamaliza kazi yako. Wao wanachapisha, unapa file ambayo ni nzito, ile HD file, umemaliza kazi. Umetumia AI kukusaidia wewe. Fursa ni hizi, hizi t-shirts zinachapishwa kibao, lakini zenye ushawishi, zenye ubunifu, zenye ukweli, zenye kubeba maudhui ya chama husika.